Hii ni JiPe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto daktari mwenye mvuto, yaani katika hiyo njozi pengine alikuvutia lakini alikuwa ni daktari. Huwa ni ishara ya kukumbana na matatizo. Ina maana katika mfumo wa maisha yako kuna baadhi ya mambo ambayo kama vile changamoto za hapa na pale za kimajukumu ama za kimaisha zinaweza zikajitokeza katika mfumo wa maisha yako. Hivyo inachotakiwa ni wewe kutokukata tamaa, endelea kupambana, muombe Mungu aweze kuepusha hizo changamoto ambazo zinatokea katika mfumo wa maisha yako, lakini ni vizuri ukaendelea kupambana pasipo kukata tamaa. Lakini pia huambatana na ishara ya kutamani mahusiano mapya. Hivyo katika mfumo wa maisha yako pengine kwa namna moja ama nyingine unatamani zaidi kuingia katika mahusiano ambayo yanakuwa ni mapya, kwa sababu pengine ulitoka katika mahusiano ambayo kidogo yalikuwa na changamoto za hapa na pale, ama kulikuwa kuna mikwaruzano ya hapa na pale, hivyo hautamani tena kuweza kuona mikwaruzano hiyo ikitokea ama mambo hayo yakitokea. Hivyo kinachotakiwa ni kumwomba Mungu ili umpate ambaye atakuwa ni sahihi katika mfumo wa maisha yako, kwa sababu mke mwema ama mume bora huwa anatoka kwa Mungu. Huambatana na ishara ya kuwa na hali ya kutosheka kwa muda mrefu katika swala zima la mahusiano. Hivyo kwa namna moja ama nyingine, pengine umempata ambaye ni sahihi katika mfumo wa maisha yako. Hivyo kinachotakiwa, endelea kuhakikisha haumpotezi, endelea kumtunza, hakikisha kila kitu kinakuwa sawa katika mahusiano yako, boresha mahusiano yako ili mambo yaendelee kuwa vizuri zaidi, ili upate nafasi na wasaa mzuri wa kuwa na mtu wako kwa muda mrefu na pengine hata kuzikana kabisa, jambo ambalo litapendeza zaidi kwa sababu tayari umeshatosheka na uko kwa muda mrefu sana katika hayo mahusiano. Lakini pia huambatana na ishara ya kukumbushwa kujishusha ili kuweza kuepusha baadhi ya mambo ambayo yanakuwa ni hasi, ama tunasema mambo ambayo yanaweza yakaharibu mambo tofauti tofauti. Inaweza ikawa ni katika masuala mazima ya mahusiano, inaweza ikawa ni katika masuala mazima ya kimaisha, inaweza ikawa ni katika kuelewana na ndugu pamoja na jamaa ambao wanakuzunguka. Hivyo inatakiwa uhakikisha kwamba unakubali kujishusha, hakikisha usiwe ni mtu wa kujipandisha. Hata kama Mungu amekujalia, basi angalia usije ukawafanya wengine wakajisikia vibaya ama wakajiona kwamba kama wao sio kitu, kitu ambacho kitakuwa ni kibaya, kwa sababu kujishusha kwako kunakuwa na faida kuliko kujipandisha ama kujikweza. Kujikweza hakuna manufaa yoyote, zaidi zaidi utazidi kuongeza maadui, lakini pia utapunguza watu ambao wanakuwa ni wa muhimu katika mfumo wa maisha yako. Lakini pia ni kitu ambacho kinakufanya wewe uonekane kama vile mtu ambaye upo katika nafasi ambayo pengine haukustahili kuwako, kwa sababu unawafanya wengine wanakosa raha ama wanakosa ile hamasa ya kuwa na wewe, ama tunasema ile hamasa ya kutamani kuwa na wewe karibu, kwa nia na lengo ya kushirikiana na wewe katika mambo tofauti. Niseme asante sana. Hii ni JiPe Media, unakumbushwa kubinya subscribe button, share, like, comment. Tukutane katika tafsiri nyingine, na hii ni JiPe Media.